Uvamizi wa maadui, uvamizi wa kipepo. Kwa nini? Kwa sababu nguvu yako ndogo. Kama mtu wa Yesu, Yesu ana nguvu. Ulimwengu wa roho ana nguvu kubwa kuliko miungu yoyote unaijua duniani, kuliko yoyote unaona ameinuka na tishia duniani. Yesu ana nguvu kuliko wao. Yesu ana nguvu kuliko wao. Yesu ana nguvu kuliko wao, na wanaomwabudu wana nguvu kuliko wao. Kwa nini wanapata nafasi? Kwa sababu nguvu ya kiroho iko ndogo. Angalia ni wapi maadui wanapataga nafasi kwako, kwa sababu nguvu yako ndogo kiroho. Na kwa nini ndogo? Maanake kuna mahali ambaye anakuwezesha kupe nguvu, bado hujakizi yeye akupe nguvu. Ndio maana nimekuletea ujumbe unaosema kupandishwa nguvu za kiroho. Na nguvu za kiroho ni nguvu za Mungu, ni nguvu za Yesu Kristo. Kwenye dunia hii usipokuwa na nguvu ya Mungu, utapata tabu sana, utapata tabu sana. Hii neno narudia kila siku, hizi siku za mwisho, hii siku za mwisho, maovu mengi. Kanisa linazuiliwa lisifanikiwe, kanisa linazuiliwa vipawa vyao, kanisa linazuiliwa utukufu usionekane katika watu. Wanazuiliwaje? Maadui wanaanza kushambulia ulimwengu wa roho. Nakatisha tamaa mtu asisali, nakatisha tamaa mtu angalie mambo yanayoonekana. Jambo kidogo likipiga tu papa, anakaa chini, hawezi kuendelea kumwabudu Mungu, hawezi kuendelea maombi, hawezi kuendelea kusali. Kumbe nguvu zile za kiroho za kishetani zimepata nafasi, zimeingia kwa mtu huyu, hazitaki amwabudu Mungu. Zimepitia wapi? Baada ya yeye kukosa nguvu za roho. Tunapigana na nguvu za kiroho ambazo hazionekani katika damu na nyama. Ziko nguvu ulimwengu wa kiroho zenyewe zikiamuliwa kuja kwako tu, kama zimetumwa kuharibu maisha yako, kufumba na kufumbua, maisha yako yanakuwa yameharibika. Lakini yakimkuta mtu huyu na yeye kiroho ana nguvu za Mungu, ana nguvu za uwezo wa Mungu, ni mkubwa kuliko wao, maisha yake hayawezi kuharibika, maisha yake hayawezi kuaibika, maisha yake hayawezi kushushwa chini. Ndio maana mchana leo ninatangaza kupandishwa katika levo ya nguvu ya Mungu, katika levo ya upako, katika levo ya nguvu, katika levo ya utukufu. Sema amen kama unaelewa. Wanaosema amina ndio watakaopandishwa. Wanaosema amen ndio wanaopandishwa. Wanaosema amen ndio wanapandishwa katika levo ya nguvu ya Mungu. Kuna watu ambao wameshushwa na nguvu za kishetani, wameshushwa na jamaa zao. Wao wapo juu jamaa zao kwa njia ya uchawi, alafu wao wako chini. Unaelewa? Yaani kuna watu wanatumia ngazi kuinuliwa wewe, yaani kupitia wewe wanakupandia kwenye mabega hivi juu, wanachuma matunda, wanastawi, wanakula, wanafanikiwa, lakini wanatumia wewe. Kwa nini walikushusha? Kwa sababu ulikuwa hauna nguvu za kiroho. Wacha nitangaze mchana wa leo, yoyote aliyefika hapa na walikufanyia wewe kuwa kama ngazi, wanafanikiwa kupitia wewe. Nimetuma nikwambie leo na kupandisha katika ulimwengu wa roho. Wakati unapanda juu, wao wanashuka, wanakuwa chini, wewe unakuwa juu. Sema amen, wajibiwe hivyo. Haleluya. Yoyote aliyekamata watoto wako akapandisha watoto wake elimu yao kupitia akili ya mtoto wako, nimetumwa nikuambie kuwa leo unapandishwa juu, alafu wao wanashushwa chini.
Wewe unaenda ngazi ya juu, sema amen. Unaanza kunielewa eh? Unaanza kunielewa? Sasa ujue kuwa kuna watu ambao walishushwa kutokana na nguvu walizo nazo ni ndogo. Walifanyaje? Kuna watu ambao huwa wanaonelewa kila siku kwa sababu nguvu zao ndogo. Hivi inakuwaje kama unamtumikia Mungu wako halafu ana nguvu, halafu ndio mtawala wa dunia yote mbinguni na duniani? Hapa anasema kwa jina la Yesu kila goti utapigwa na kila ulimi utakiri kuwa Yesu Kristo ndiye Bwana. Alafu kuna watu wanaokuonea. Haiwezekani kwa jina la Yesu. Nataka jioni ya leo, mchana wa leo, na kupandisha ile level ya juu, upandishwe katika neema ya nguvu ya Mungu. Sema amen kama naelewa. Ngoja tusome kwanza maandiko. Mathayo 16, 17, 16, 18, 19. Soma.
Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 hadi wa 19.
Aha.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro.
Petro alikuwa mdhaifu, amesema Petro alikuwa mdhaifu hapa. Mwambie tena Petro alikuwa mdhaifu hapa. Yesu anampandisha. Nawe ndio nani?
Petro.
Petro. Aha.
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitakushinda.
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hebu sema juu ya mwamba huu nalijenga kanisa. Oh, yani ningekuwa Petro mimi wa leo napiga makofi kabisa. Kwa sababu sipati picha Petro wakati Yesu anamwambia juu ya mwamba nitengeneza kanisa langu, alianza kufurahia. Andiko hili linaonyesha kuwa Petro anapandishwa kiwango cha kiroho. Yaani sio kiwango tu cha kiroho, anapandishwa cheo kiroho. Kama alikuwa anashindana na nguvu ya kuzimu namba 3, sasa hawamwezi tena, maana yeye amepanda juu kiroho. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nalitengeneza kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitakushinda Petro. Oh, maanake tayari malango ya kuzimu wawe wengi maelfu wanakuwa chini ya Petro. Kwa Petro hawezi kuzuiliwa anakoenda tena, kwa sababu Bwana Yesu ameshampandisha juu, na wewe akupandisha juu mchana leo. Sema amen. Hapo naambia juu ya mwamba huu natengeneza kanisa langu, wala malango ya kuzimu halitakushinda Petro. Uwe na uhakika Petro baada ya kutoka hapo hakuna nguvu yoyote iliyokuwa inamshinda, kwa sababu tayari Yesu ameshamuinua, amempa cheo kikubwa kuliko malango ya kuzimu. Sio kuliko mlango, malango ya kuzimu, mapepo ya kuzimu ya bahari ya kwanza mpaka ya 24, hakuna watakaomweza Petro. Tayari Bwana Yesu ameshatengeneza, maanake tayari ameshajenga nguvu. Alikuwa anamjenga sio kwa matofali hayo unayoona, najenga kanisa langu, maanake anamjenga kwa nguvu zake. Hizo nguvu anazokuwekeza Petro, hakuna jini atakao kuweza, hakuna atakaye kufanya kuwa maskini, hakuna atakaye kuzuia mtu yote usiende, hakuna atakaye kuzuia usiinuliwe, kwa sababu tayari ushakujenga kwa nguvu zangu. Petro nenda. Tangia siku hiyo Petro akanyanyuka. Ninatangaza mchana leo, na wewe unyanyuke, upandishe juu, uende level ya juu. Anasema mimi napokea. Nasikia upako sio kawaida, na kupandisha uende juu, uende juu, uende juu. Nami nakwambia wewe ndio jina lako hilo, najenga nguvu juu yako. Walikuweka chini, wewe na kupandisha uwe juu, na kupandisha uwe juu. Maisha yako ya juu, imani yako ya juu, kipawa chako ya juu, maisha yako ya juu, kazi yako ya juu. Sema amen, iwe hivyo. Anayesema mimi namshika mkono na mnyanyua juu na kupandisha juu. Yaani ukitoka hapa si wa kawaida, unatoka hapa si wa kawaida, na kupandisha juu. Mapepo bye bye, mizimu bye bye, waliokuzuia bye bye, waliokuzuia bye bye, Waliosema wamekukomesha utabaki hivyo, leo unawaacha wao chini, wewe unaenda juu. Waliosema sasa hawezi kutoka hapa, wewe unawacha chini, wewe unaenda juu, unaenda juu. Nasema unaenda juu, nasema unaenda juu, nasema unaenda juu. Mizimu iwe chini, mapepo yawe chini, waganga wawe chini, mapepo yawe chini, washirikina wawe chini, wewe upande juu. Wakati washirikina waliokwenda kwa mganga wa kienyeji wanashuka chini, wewe unapandishwa juu. Wakati wachawi waliokuwa wanakushusha chini, sasa wanashuka wao, wewe unapandishwa juu. Mimi naona katika roho, sione katika damu na nyama kama unavyoona wewe, naona kiroho. Mama huyu anapandishwa juu, naona wachawi wakianza chini, wachawi wakishuka chini, wewe unapandishwa juu. Mizimu inashuka chini, wewe unapandishwa juu. Anaosema amen apokee, anasema amen apokee. Nenda juu, wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Wewe sio wa kushindwa, wewe ni wa kushinda. Maana ipo nguvu ya Yesu. Sema na juu ya mwamba huu natengeneza kanisa langu, na milango ya kuzimu. Hebu sikiza, sema milango, hebu sio mlango, milango. Sasa wewe kibwengo kinakutoa jasho, kibwengo, mzimu wa chao mtaani, wewe kuanzia leo hakuna kwanza, kuanzia leo lango la uzima watoto wa Mungu mliokuja hapa na kupandisha juu, pokea nguvu isiyo kawaida. Kuna watu mkitoka hapa leo wachawi watakuwa wanakimbia mbio. Kamata nguvu za Mungu, sema amen, sema amen. Pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo, pokea nguvu hiyo. Unaposema amen, kuzimu naona unatikisika, kuzimu wanatikisika, wanashika kipawa chako, maana nguvu sio ya kawaida. Leo unaenda juu mwanangu, wewe na watoto wako, wewe na familia yako, wewe na nyumba yako, unaenda juu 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 juu. Sema amen, uende juu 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 juu. Sema amen, uende juu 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 juu. Unaposema amen, kuta naona zinapomoka, wachawi wanapomoka, mapepo yanashuka chini, kipawa unashuka chini, kuzimu kunatikisika. Wanaachia kazi yako, wanaachia kipawa, wanaachia kazi, wanaachia watoto wako, wanaachia elimu yako, wanaachia afya yako, wanaachia, uende juu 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 juu. Aliyelala amelala, sisi tunaenda juu. Aliyelala amelala, sisi tunaenda juu. Ambaye asemi amina amelala, sisi tunaenda juu. Kuliko mapepo tunaenda juu, kuliko wachawi tunaenda juu. Neno hili ni amina, inakuwa juu yako. Na juu ya mambo, sema na juu ya mambo huu. Sema manake Yesu anaachilia ukomavu, anaachilia nguvu. Nitalijenga kanisa langu. Manake anaweka mjengo wa nguvu juu ya Petro. Manake anaweka chasema, manake anampandisha kwa cheo. Kuna watu wakati wanapandishwa nguvu za Mungu hapa, wanapandishwa cheo kiroho hadi kazini kwao, maisha ya kimwili. Utashangaa waliokuwa wanatumia cheo chako wanaenda kushuka na kaa kwenye vyeo vyao. Kwa sababu tayari ulimwengu wa roho umeshapanda level ya nguvu kuliko wao. Na natangaza ikawa hivyo. Natangaza kama nabii wa Bwana.